Pro Boxing inakuletea PMBET Ngumi Kitaa.
Bwana, tayari referee wa pambano hili yuko ndani ya ring
PMBet Ngumi Kitaa, PMBet Ngumi Kitaa.
tayari.
Hichi ndo kitu pekee ambacho kinatufanya sisi tuweze kuwa hapa ndani ya Dar Live. Na kukumbusha tu tuna bout zaidi ya 11 wewe.
DJ.
Hakikisha wewe mwanangu wa 32, mwanangu wa 45, mwanangu wa 26, unaendelea kutembeza link, unaendelea kutembeza link ili kila mtu aweze kujipatia burudani hii ambayo inaendelea hapa ndani ya PMBet. Siko peke yangu, mimi ni Raymond yule mtoto wa Elias, niko na mtoto mzuri Justa yule mwana wa Julius, lakini bila kumsahau mwanangu kabisa bondia Juma Malenda. Tunahakikisha tunakupitisha kwenye mbinu, lakini pia tunakupa michongo ya kuweza kupata pesa na njia ni PMBet pekee. Bauti ya tatu, bauti zote za kwanza mbili zimetamatika kwa mabondia kuweza kushinda kwa KO. Bauti ya kwanza ikitamatika kwa TKO, ikitamatika kwa sare, lakini bauti yetu ya pili ikitamatika kwa TKO ambayo Hamza Kindamba ameweza kumpasua Majid Said. Pambano ambalo lilikuwa ni round 8 na limeweza kutamatika hivyo. Hivi sasa tunaisubiri bauti yetu ya tatu kuweza kujua ni kipi ambacho kitaendelea. Hii ndio maana halisi ya PMBet Ngumi Kitaa. Bauti za kwanza zote zimetamatika, watu wamelala kama kauli mbiu ya PMBet inavyoweza kusema. PMBet Ngumi Kitaa, lazima ulale na watu watalala sana hapa Justa Julius.
E bwana, wakati mapambano mawili yamemalizika vizuri kabisa na wewe.
Bwana, tunaendelea. Hivi sasa ni muda wa kuleta mabondia ndani ya ring. Hili ni pambano la round 4, uzito wa kilo 52. Bwana, kutokea akiwa na uzito wa kilo 52 kutokea Ikwiriri Boxing Gym chini ya kocha Bab Ali, all the way from Ikwiriri, kutokea red corner, na mleta kwenu Kasim Ali Mpili. Red corner, red corner, red corner, red corner, Kasim. Kasim, red corner, red corner. Huyu ni Kasim Ali Mpili ambaye yeye atakuwa red corner. Yeye atapambana na huyo ambaye uzito wake ni wa kilo 52, yeye akiwa anatokea Serenge JKT Boxing Gym chini ya kocha Serenge, all the way from Kigamboni. Namleta kwenu kutokea blue corner Mohamed Selemani Champion Mane.
Mambo vipi? Mchezo wa raundi 4, sawa. Kwa hiyo mtatii amri zangu muda wote. Okay? Kila la heri.
Pambano la round 4, round ya kwanza, wasaidizi nje ya ulingo.
Alright. Hii ni bauti yetu ya tatu ambayo inakutanisha Kasim Ali Mpili, yeye akiwa anatokea Ikwilili. Kempo akiwa anatoka ikiwa ni Ikwilili Boxing Gym, lakini kocha wake akiwa ni Babu Ali, jina lake la utani likiwa ni K Samaki, kilo zake zikiwa ni 52, lakini pia mpinzani wake ni Muhammad Selemani, yeye akiwa anatokea Kigamboni, lakini pia gym akiwa na trainer Makampu ambaye anatoka ikiwa ni Serenge JKT, lakini pia kocha wake akiwa ni Serenge, nickname lake likiwa ni Champion Mawe, kilo zake zikiwa ni 52. Na tunaona fight ni imeanza kuchangamka kuanzia round ya kwanza, na Kasim Ali Mpili ni huyu aliyevalia bukta ya blue akiwa na glove nyekundu, yeye akiwa anawakilisha Red Lock Corner, lakini kwa upande wa mpinzani wake ambaye ni Mohamed Selemani, yeye akiwa amevalia bukta nyeusi akiwa na glove za blue. Juma Malenda, fight tunaona imeanza kuchangamka kuanzia round ya kwanza. Ni kipi ambacho umekingamua mpaka sasa? Tunaona mabondia wote wanatumia stance sawa, lakini pia tunaona bondia Mohamed Selemani ni kama anataka kuamua fight mapema sana. Tunamwona amekuwa aggressive zaidi.
Ni kweli kabisa, Mohamed Selemani anataka kuamua pambano mapema, lakini wawe makini kwa sababu uzito wao ni uzito ambao wa kucheza ngumi. Sasa wanalazimisha kuingia karibu, sasa wanaweza kamuuma hata vichwa, pambano likaja
La awamu ya kwanza. Kwa hiyo watulie, wacheze ngumi, tuone ngumi, kwa sababu uzito wao ni mara nyingi sana ndio watu wanacheza ngumi za raha burudani.
Justa Julius, watu wanatulia vipi na website ya PMBet?
Bwana, ukitaka na wewe ucheze kwa radha ya burudani kama vile ambavyo Juma amesema hapa kwenye mabondia ambao sisi tunawatazama, hakikisha tu inakuwa rafiki yako www.pmbet.co.tz. Magari yanaendelea kutolewa kila siku, magari yanaendelea kutolewa kila baada ya wiki 5. Endelea kubashiri kupitia PMBet. Oya, ngumi zinapigwa kama vile ambavyo Juma.
Ngumi zinachapika, ngumi zinachapika, tunaona right inafika, left inafika. Ndo kwanza hii ni round yetu ya kwanza, na ndo kwanza hii ni bout yetu ya tatu kwenye bout zaidi ya 11. Nimewaambia wanangu tuhakikishe tunaendelea kutembeza link, tunatembeza link, tunatembeza link. Tunasema kizuri kula na ndugu yako, hakikisha hii link mwenzako inamfikia ili aweze kujua nini ambacho kinaendelea hapa ndani ya Dar Live. Juma Malenda, round ya kwanza tunaona mzigo unapigika kweli kweli, na tunaona vitasa. Oh! Left inafika, left imefika kwa ufasaha zaidi. Body punch, body punch. Juma Malenda, tunaona fight yetu mabondia ni kama wamepaniana, wanataka kuoneshana ubaya kweli kweli.
Naam. Ni kweli kabisa.
Alianza vizuri kabisa kijana Kasimu Ali Mpili.
Ni kweli kabisa. Ila
Oh!
hii pambano inaonekana kabisa kwamba kwa mchezo unaocheza huyu Kasimu Mpili, kwa sababu alionekana kabisa mapema alimzidi nguvu, ila alishindwa tu kutumia kunyosha mikono, akawa analazimisha kukamata. Kama angeanza kwa staili hii angeshinda mapema sana, kwa sababu Mohamed anaonekana kwamba alizidiwa sana nguvu. Kwa hiyo kama ataamua kucheza hivi, hata kama pambano lingeendelea angepigwa tu kwa staili yoyote, lakini bahati nzuri refa kashamaliza pambano.
Ili wewe usiweze kuzidiwa nguvu, Justa unafanyaje?
Rekodi zinazungumza Ray, rekodi zinazungumza. Lakini nikufahamishe tu Kasim Mpili ambaye amelazwa leo hii yuko na rekodi ya mapambano matatu ambayo yuko nao, na mapambano yote matatu hayo yeye amepoteza mapambano hayo. Mpinzani wake Mohamed Selemani yeye yuko na rekodi ya pambano moja ambalo pambano hilo pia nalo pia yeye alipoteza kwa KO. Hivyo kwa mchezo huu wa leo unaenda kuweka rekodi ya tofauti kabisa kwa mabondia hawa wawili, kwa Kasim Mpili pamoja na Mohamed Selemani. Lakini wewe pia ukitaka rekodi yako ibadilike, nenda kabashiri kupitia PMBet kwenye website yao ambayo ni www.pmbet.co.tz. Nadhani sasa hivi kinachosubiriwa ni judges wao watuambie nani anaondoka na nini kutoka kwenye pambano hili la mabondia hawa wawili wenye uzito wa kilo 52.
Naambia wanangu, jukumu letu ni moja, kuhakikisha tunaitandaza kampuni nambari uno kwenye masara ya ubashiri ambayo ni PMBet, lakini pia tunaendelea kutembeza linki kuhakikisha kile kizuri tunakula na wenetu. Wanangu 45 32 26, jukumu ni lenu, lakini pia kuhakikisha hawa mabondia kutoka mtaani kwetu wanapata support ya kutosha kabisa. Nipo na Juma Malenda ambaye alituambia kabisa kwamba bondia Mohamed Selemani kutoka Kigamboni anatakiwa kuwa makini, na tunaona Amekosa kumakinika na ndio maana bondia Kasim Ali Mpili ameweza kutamatisha fight hii kwenye round ya kwanza kabisa kwenye bout hii ya tatu.
Bwana Bwana PMBET ngumi kitaa. PMBET ngumi kitaa. Lazima ulale. Bwana, hivi ndivyo ambavyo mambo yanakuwa. Nasema lazima ulale, na maanisha kweli kweli, na watu kama unavyoona wanalala. Bwana, pambano hili ambalo lilikuwa ni pambano letu la tatu usiku wa leo kati ya Kasim Mpili ambaye alikuwa red corner na Mohamed Selemani ambaye yeye alikuwa blue corner limemalizika kama ambavyo umeshuhudia katika raundi ya kwanza, dakika ya pili sekunde ya 24, na mshindi kwa KO ni kutokea red corner Kasim Mpili. Bwana kiongozi Galinoma kutoka TPBRC ana zawadi ya bonus kwa mshindi. Bwana champion, kuna zawadi yako hapa ya bonus kabisa. Kutoka kwa kiongozi wa TPBRC Galinoma.
Nisema kwamba kwa yoyote ambaye anashinda, yoyote ambaye anashinda tumesema kwamba kutoka TPBRC tutampa 100,000 alisi nauli na kupunguza nani vitu vingine. Kila la heri. Na nadhani bado mnadai hela zenu.
Inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.